Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Official breaking news from TemuTV. We have new update here about AFCON 2027, the upcoming, which will be hosted in Tanzania, Kenya and Uganda. By the way, this is bigger than ever because latest news now, AFCON expanded from 24 to 28 teams. This means that we'll have 28 teams to host in our countries. I mean Tanzania, Kenya and Uganda. This is a big, big, yani this is a big opportunity. Kifupi bana, ni kwamba hii ni habari kubwa kabisa ambayo imetoka muda sio mrefu, na hii hapa ni breaking news kupitia TemuTV. Unafahamu kwamba AFCON ambayo inakuja ya 2027 itakuwa na, I mean 2027 itakuwa na timu 28 na sio 24 tena. Hii ikimaanisha kwamba mataifa ambayo yanahosti ili shindano la mpira la AFCON ambayo inakuja itakuwa ni Tanzania, Kenya na Uganda. Everybody know. Kwa hiyo fursa zinazidi kuongezeka wanangu, kama ambavyo tumesikiliza michongo zogo michongo. Kwa hiyo this is the time, timu zimeongezeka. I think it's the best opportunity, ama ni wakati mzuri wa kutumia hizo fursa za kibiashara na maendeleo. That's how it is. Kwa hii ni update ambayo imekuja this time. Niambie maoni yako hapo chini below kwenye comment section. Just tell me your comment down below on the comment section. Do you like this change? Je, umependa haya mabadiliko kwa upande wako? What do you think? Nimejaribu kupa mawazo yangu. I hope hii itakuwa ni best tournament ambayo winner hatachaguliwa mwisho wa competition. Tumeweza kuona last AFCON ilitrend baada ya Morocco kudai kwamba kama vile Senegal lile kombe hawajadeserve goli walilopata na nini. Tupige chini alopita. By the way, nini comment yako? Unawaza nini? Nimeona comment ni nyingi sana, wengi wamefurahi kuweza kuona kwamba timu nyingi zitakuwepo. Wengine wanasema at least Zimbabwe will be now Lesotho. Noma sana. Wengine wanasema itakuwa good time kwa Africa kuweza kuenjoy football once again, lakini pia wengine wanawishi kutokuweza kuona kasoro kama zile zilizotokea za bingwa kulalamika kwamba ana deserve kombe na nini, au sio bana? Bana, hii ni update nimesema nisogeze vizuri sana. Hope you enjoy. I go by the name Step HANO, kiniita Stefano Temu, hujakosea. Gonga like kwenye video, usahau kusubscribe kama bado. Tufollow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja at TemuTV. Till next time yo. Ciao, peace and love.